Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo nasema hivi kwamba unabii ni matokeo ya haya mambo makuu mawili. Ili uweze kuwa nabii na ili nguvu ya kinabii ianze kutendeka kazi au ianze kufanya kazi ndani yako, lazima haya mambo mawili makuu yazingatie. Cha kwanza, kabla ya kuiangalia, nataka tusome hili neno kwanza. Kusoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20-21, anakuambia hivi kwamba mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa unabii si kitu ambacho utakitumia au utakitoa kwa akili yako mwenyewe, hapana, lazima kitoke kwa Mungu. Ukiona unatoa unabii kwa akili yako, jua hapo ni kama Balaam ambaye umeshajitenga na Mungu. Sasa haya mambo mawili kama nabii lazima uyazingatie. Cha kwanza, lazima upate taarifa kutoka mbinguni ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini ya pili, uongozwe na Roho Mtakatifu. Yaani, cha kwanza, pata taarifa moja kwa moja kutoka mbinguni. Cha pili, ongozwa na Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20-21. Hicho kitakuwa ni kiongozi cha maisha yako, ili unabii usije ukaharibu ukatesa watu, lakini pia wasije wakajikuta kwamba wewe mwenyewe unatafuta laana ya maisha yako. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.